Watu wakifanya biashara hawatoi huduma inayotakiwa, lakini wanataka wapate faida kubwa. Kwa wako tayari wakuuzie kitu fake ili mradi tu wapate faida kubwa. Haleluya. Lakini tunaendelea na neno sasa. Na tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 4, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mtu na atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa mchana huu ambapo Bwana umetuma neno lako kwetu kwa ajili ya kutuponya na kututoa kwenye maangamizi yote. Tunamwombea kila mmoja, e Bwana, awe na sikio linalosikia, awe na jicho linaloona na kutambua. Moyo wa kila mmoja upokee kweli yako na kuruhusu uzima ulio katika neno lako ulete uhuru kwenye kila eneo la maisha yake. Sifa na heshima ziwe za kwako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amesema hapa mtu na atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni watumishi wa Kristo, lakini pia sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Sasa anasema watu watuhesabu hivyo, watu watuone hivyo, watu watuelewe hivyo, watu watutambue hivyo, watu watuite hivyo. Ina maana gani? Ina maana kwamba tayari Mungu ameshafanya kwetu, ila sisi ndio tuna kazi ya kuishi katika dunia hii ambayo ina giza. Amen.
Amen.
Kile ambacho tayari Mungu amefanya kwetu, sisi ndio tuna nafasi ya kukionyesha katikati ya dunia hii ambayo shetani anaitawala, giza linaitawala, dhambi zinatawala, hofu inatawala, magonjwa yanatawala, laana zinatawala. Haleluya.
Amen.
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 Hii dunia haina uwezo wa kujishikilia yenyewe. Dunia ina hali mbaya sana. Amen.
Amen.
Dhambi zimeonekana kama ndo fashion ya wakati. Magonjwa yameonekana kama ni kawaida ya maisha. Mauti zamani ilikuwa ya kwamba mtu akifa watu wote wanashangaa. Siku hizi watu wanazika hapo, watu tunapita tu pale, hakuna hata mtu anashtuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Nini kimetokea? Tumeonyeshwa kama mauti ni kitu cha kawaida. Kumbe ni kazi ya shetani, anachinja, anaiba, anaharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umasikini imeonekana kama vile ni kundi fulani la watu wenyewe ni kwa ajili ya umasikini. Mungu hakutuumba hivyo, wala hata wokovu hujakuja kwa sababu hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wana tabia mbaya, maneno yao ni mabaya, yanaonekana kama vile ni fashion. Maamuzi yao ni mabaya, yanaonekana kama vile ndio mtindo wa wakati. Mavazi yao ni ya ovyo, ukiwaambia wanasema ya kwamba wewe unakuwa na sheria. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Watu wanatumia muda vibaya, wanatumia nguvu zao vibaya, watu wanacheza na ndoa, watu wanacheza na familia, watu hata wakipata kazi wanadhani mahala pa kukaa tu, hawafanyi kazi yoyote, lakini wapate pesa nyingi wakati kazi hawafanyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wakifanya biashara hawatoi huduma inayotakiwa, lakini wanataka wapate faida kubwa. Kwa wako tayari wakuuzie kitu fake ili mradi tu wapate faida kubwa. Dunia ina hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Tuko katika wakati mbaya sana. Matusi yameonekana ndio misemo. Matusi, yani mtu anasema maneno ambayo unaogopa hata kusikiliza. Mbona anasema hizo ni kawaida tu. Kwenye hapo kwenye ofisi yetu hivyo ni vitu vya kawaida. Haiwezekani vikawa vya kawaida. Haleluya.
Amen.
Ni shetani anafanya kazi. Amen.
Amen.
Ni shetani yuko kwenye kazi, anaiba, anachinja, anaharibu. Giza linatawala. Dunia yote inakaa chini ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko katika wakati mgumu. Lakini Mungu amesema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5, sisi ndio nuru ya ulimwengu. Amen. Sio kwamba sisi eti ndio tuangalie watu wa ulimwengu wanafanya tuseme kwamba haya ni ya kawaida tu. Hapana, sisi ndio kuwaonesha hiyo sio kawaida, hiyo ni giza na kawaida ni hii. Macho yao yamepofuka, hawaioni kawaida ya ukweli ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mpaka sisi tumulike ndio ataona, oh, hivi kumbe napaswa kujibu hivi. Hivi kumbe napaswa kuamua hivi. Hivi kumbe napaswa kuishi hivi. Hivi kumbe napaswa kutenda hivi. Hivi kumbe napaswa kutumia muda hivi. Hivi napaswa kutumia pesa zetu hivi. Inapaswa kuishi kwenye familia hivi. Hasa watu wameokoka na wenyewe wanafanya vurugu kwenye familia. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mtu ameokoka na bado anafanya vurugu kwenye pesa. Mtu ameokoka na bado anafanya vurugu kwenye muda. Wokovu umetuokoa na nini? Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza. Anasema, tumesoma si punde. Haleluya.
Amen.
Wagalatia sura ya kwanza. Tumesoma siku za karibuni tu. Mstari wa 3 nitaanzia mpaka wa 4. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Kwa anasema Yesu alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia mbovu iliyopo sasa. Haleluya.
Amen.
Amen. Mama Sara alisomea nadhani hapa. Kuna wokovu ambao ulikamilika tulipompokea Yesu. Ni wokovu wa roho yetu ulikamilika kabisa kwa 100%. Amen.
Amen.
Lakini kuna wokovu unaoendelea kuokolewa kwenye dunia mbovu iliyoko sasa, wokovu wa nia zetu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu hapa kwenye nia zetu. Amen. Tusifuatishe tena namna ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu. Tujue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, makamilifu na ya kumpendeza. Ndio wakati wetu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusienende tena kama mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Wakisha kufa ganzi wanajitia kwenye kila aina ya uchafu kwa kutamani. Tuvue hayo mambo yote ya kale, tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Ni kweli zamani tulikuwa giza, lakini sasa si tumekuwa nuru katika Bwana. Tuenende kama watoto wa nuru. Tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Lazima tutathmini na kuchunguza ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Tusilewe kwa mvinyo, ndani kuna ufisadi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako watu wanatetea sana, pombe sio kosa, sio nini, lakini Mungu anasema tatizo la pombe, ndani kuna ufisadi. Hata kama ukiwa nukta moja ya pombe, ufisadi uko ndani. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Petro amesema dunia inaona ajabu ya sisi kutokwenda kwenye mambo yao. Katika mambo aliyotaja pale, ametaja ulevi na ametaja pia matumizi ya vileo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wengi wanasema ya kwamba ulevi ndio dhambi, lakini matumizi ya vileo sio dhambi. Mungu amekataza. Haleluya.
Amen.
Dunia ndio inaona hayo mambo ni ya kawaida, lakini sisi tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Thamani yetu ni damu ya mwana kondoo. Tuna thamani kubwa sana, tusijilinganishe na watu waliopotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa dunia hii wanatuhitaji. Hii dunia haina uwezo wa kujishikilia yenyewe. Hata mambo ambayo dunia yenyewe inadhani yako sahihi, hayo hayo tena inajaribu kwayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Wako wanaingiza dhambi kanisani. Wanadhani ya kwamba eti kwa sababu watu wa duniani wanaoa na kuachana, basi wanasema ya kwamba hapana, hiyo ni kanuni ya shetani. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ya kwamba hata kama dunia yote, Mungu anasema acha kila mtu awe mwongo, Mungu tu abaki kuwa Mungu. Mungu alisema anachukia kuachana. Haijalishi huyu mtu alikuwa anataka kukuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiachana Mungu anachukia. Alisema alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Hiyo ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanasema, unajua katika ujana mtu kuna mambo mengi. Hakuna mambo mengi katika ujana, ni wewe kwa ajili ya Bwana mwili na roho.
Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amina.
Ukianza kusema kwamba una mahusiano na mtu, basi ingia kwenye ndoa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika Kristo hakuna haya mambo si ya girlfriend, boyfriend. Haya ni mapepo ya kishetani. Hamna mambo kama hayo. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hamna hayo mambo, ni ushetani. Hayapo. Wengine wanasema tu mimi nataka tu nizae. Utazaa tu hivi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Haiwezekani, haitatokea kwako. Ilitokea mara moja tu wakati Yesu anakuja. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Ni kwamba unasema ya kwamba mimi nataka niwe mwasherati.
Amen.
Niendelee kuwepo kanisani lakini niwe mwasherati. Niwe mkahaba, niwe mzinzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana, hii haiwezi kukubalika popote. Nenda kwenye, nilisema siku nyingine, nenda kwenye msiba wa mchungaji Mbwana. Yule ndugu aliyekuwa anahubiri akasema, alisema vitu vingi. Alisema watu wameokoka lakini bado wanadokoa. Yaani bado wakipata nafasi ya kudhulumu wanadhulumu. Wakipata nafasi ya kupindisha mambo wanapindisha ili mradi wapate pesa zaidi. Ni wizi tu ule ule kama akibaka anayejaribu kukwapua simu hapo barabarani. Bwana asifiwe. Haleluya. Wote ni wizi tu ule ule. Sema tu kwako watu wengi hawajagundulika. Amen.
Amen.
Ni mwizi vile vile ila tu haujagundulika na watu wengi. Haleluya.
Amen.
Akasema sasa haitawezekana hata kama umeokoka halafu unaendelea na wizi, haitawezekana ukaingia mbinguni. So kule mbinguni barabara ni za dhahabu, utaanza kuiba dhahabu pale mbinguni. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema hii haitawezekana. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Kama kuna watu wengine ambao wenyewe wanatamani sana wanawake ni nini? Kimwona mwanamke anamtamani, kiona ni nini? Yaani yeye dogo tu anataka mtu kwa hivyo huyu anaendea, kumbe anamtamani tu. Wanatumia hiyo neno la kupenda, sio kwamba anampenda. Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama angekuwa anakupenda angekufa kwa ajili yako akifufuka sawa. Haleluya. Amekutamani tu kwa sababu labda ya sura yako au pengine hata nguo yako. Hajui kama nguo umenunua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Amekutamani tu. Akasema sasa watu wa aina hiyo hawataweza kukubaliwa kuingia mbinguni kwa sababu kule mbinguni malaika sasa wana sura nzuri sana. Mtu ataanza kuwatamani malaika sasa. Ataanza kusema wewe unaanza kutafuta kona hizo mbinguni. Haitakuwa hutaruhusiwa kufika kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wewe fanya fanya tu kona vyako. Haitawezekana kwenda kwa sababu kule sasa utafanya kona kwa malaika. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hakika ni kwamba itabidi, yani hakuna namna, haijalishi ya kwamba wewe ni nani, hakuna namna utaingia mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Akasema wako watu wengine, wako wanawake wengine wanawakunja waume zao, wanawapiga waume zao, wameokoka lakini wanawapiga waume zao, wanawanyanyasa waume zao, hawataruhusiwa kwenda mbinguni kwa sababu watafika kule wataanza kunyanyasa Yesu. Sasa ndio mume mwenyewe aliyebaki, si ndio? Ukiingia mbinguni si ndio yeye mwenyewe peke yake? Ndio bwana harusi yeye. Haleluya.
Amen.
Utaanza kumshika roba, wewe mbona hujanihudumia mimi hapa? Hautaingia mbinguni, haijalishi ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alisema yule ndugu, haijalishi hata kama ni mama mchungaji, hautaenda. Kama wewe unanyanyasa mume wako, hauwezi kwenda, utaenda kunyanyasa mume wako kule mbinguni. Kwa hiyo haitaruhusiwa kwenda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule ndugu alihubiri. Amen. Alikuwa anahubiri na alihubiri vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alihubiri. I say. Haleluya. Okay, lakini ni ukweli kabisa. Wewe inawezekanaje ukaingia mbinguni wakati wewe ni mdokozi? Utaanza kudokoa kule. Haleluya.
Amen.
Siku hiyo wazee 24 wanataka chetezo chao, wewe umedokoa. Itawezekana? Anataka pale apeleke uvumba wewe. Haya mambo yanatokea mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna timu ya upande huu malaika anaongoza kusifu, Eti wewe ndio umemchukua unataka awe nani sijui girlfriend yangu. Wakati inabidi aongoze praise kule. Inawezekana kule mbinguni. Haya mambo yatokea kule mbinguni. Kwa hiyo inabidi hadi usiruhusiwe hata kugusa, sababu utaleta vurugu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hiyo haijalishi kwamba umeokoka au hujaokoka. Kama unaenenda kwenye haya, amesema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, watu watendao mambo ya jinsi hii, ninawaambia kama nilivyokwisha kuambia, hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen. Hata kitabu cha Wagalatia ameyasema hayo wazi. Anaongea na kanisa, watu walioko ndani ambao tayari wameshaokolewa toka ufalme wa giza, wametakaswa kwa damu ya mwana kondoo, wameingizwa kwenye familia ya watoto wa Mungu. Lakini kama bado wanaendelea kutenda matendo ya watu wa duniani, hawataingia.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote unapanda utavuna. Ukipanda katika mwili, uharibifu lazima uvune. Ukipanda katika roho, uzima lazima uvune. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Kwa kama wewe una tamaa hivi, unaitaita watu kwa pembeni, sijui unafanya fanya nini kwa pembeni, hey, jiandae, jehanamu ya moto na kiberiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani utapigwa na butwa. Utaanza kusema mbona mimi nilikuwa niko kwenye kanisa la Shining Light, Yesu hata sikujui wewe. Mbona mimi nilikuwa naenda hata kushuhudia, sikujui wewe. Mbona mimi nilikuwa naomba hata kwa lugha, sikujui wewe. Mbona mimi nilikuwa nafanya sikujui wewe. Haleluya.
Amen.
Na akasema atamalizia kusema ni ondokeni kwangu mtendao mambo maovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Unakoroga tu. Unajua kuna watu ambao wanadhani ya kwamba labda pengine kwa sababu yeye anafanya kazi na huyu mtu anafanya wote kazi, basi hakuna Ukristo pale kazini. Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kazini watendee watu kama unavyowatendea kwa ibadani. Sawa mpendwa?
Amen.
Kwa sababu pale ni ibadani pia. Wewe unawaza ibada ni wapi? Kuna watu wengine wakiwa kwenye chumba chao wanadhani ya kwamba mle chumbani sio ibadani. Maana yake mle nani kuna mapepo. Eti mapepo. Wanandoa nyosha. Vyumba vyenu vina mapepo. Eh? Kwa nini mnadhani mle ndani ya chumba mle ndio muishi ushetani, alafu mkitoka huko mjifanye mnaenda mbinguni? Mbingu ya wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Kama chumbani kuna ushetani, basi hata huku kuna ushetani, ni wanafiki tu. Mnatuigizia tu hapa. Haleluya.
Amen.
Amen. Yale ya kule chumbani yale ndio ya kweli, haya ya huku ni ya uongo. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya maisha ya hapa kila moja. Kila moja. Alikuja siku moja hapa mtu mlevi kabisa, amelewa, alikuja hapa, lakini alikuwa tu yuko hivi, anakaa mnyonge, mtaratibu. Haleluya. Sasa ameshakuja hapa, lakini alipotoka huko ndio unamuona machachari yake. Amen. Kwa hiyo uhalisia wake sio huu. Hii hapa alikuwa anaigiza tu. Hapa kila mmoja anaweza kaigiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Wako watu wengine ambao wanaishi na watu wanawaburuza kana kwamba yani hata utasema watu wameshawahi kusikia hata Yesu yupo duniani. Haleluya. Nimewahi kumuuliza mtu mmoja siku moja, alikuwa anafanya vitu fulani hivi kwa nikamuuliza, hivi wewe hata kujua kama Mungu yupo, unajua Mungu kama Mungu yupo? Sawa, yani mtu ni anafanya kazi ya Mungu. Lakini kwa mambo aliyokuwa anayafanya nikawa sijaelewa kama hivi anajua hata Mungu mwenyewe yupo kweli au tu kwamba ameamua tu kufanya tu vitu. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu yupo, unawezaje kuenenda kama unavyoenenda?